Engineer Hersi mtu safi bwana, mtu safi sana, asimchafue.
Eh?
Kwa hiyo sasa hivi mnakuja sasa KMC, si pale yale majini ya pale Chamanzi ameweka nani? Si Simba? Si mnaamini Simba ndo ameyaweka?
Anaambia mnaroga.
Na sasa hivi mnataka kuja mje KMC. KMC si ndo Simba wameanza kuja? KMC si ndo Simba uwanja wao nyumbani? Kwa hiyo mnatufuata tena. Sasa Manara, swala lako moja tu. Hayo yote tunaomba uyaache. Usitake kugombanisha watu, usiharibu soka ya Tanzania, usiiumbishe. Hivi vilabu vya Simba na Yanga vinategemeana na vinabeba soka ya Tanzania. Ukitoka huku, kwanza Simba huku urudi. Ulivyofika Yanga wewe kifungo chako kimeisha, si ulita presi, watu wakakaa wakajadili, ukaongea kwamba wamekupa ushirikiano, umerudishwa kazini, mambo yameenda vizuri, mshahara umeongezwa, sijui nani kafanyeje kafanyeje. Hawa hawa sasa hizi unaanza kusema walikuwa wanipigie simu. Haji Manara. Haji Manara bwana, kuna mambo mengi sana ya msingi ambayo ulipaswa uyaongelee. Kwa sababu najua unaweza kuongea sana, unaongeaga pasipo kupepesa.
Kwani ameongea nini Manara mzee?
Shehe.
Ameongea nini?
Okay, mimi ninachotaka niongee kwamba Manara inabidi aongee kitu kimoja. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vimetokea. Asitupotoshe Watanzania, asipotoshe wana Simba, asilete propaganda za ajabu ajabu kututoa kwenye reli. Kwanza atuambie zile kamera zilifungwa pale, waliziziba kwenye vyumba vyao vya kubadilisha nguo. Baada ya kuja kuangalia zikakutwa zile sindano. Zile sindano za nini? Manara, tuelezee kwanza zile sindano za nini, ili kwanza tusilifunike funike, liwe wazi kwanza, na tunatakiwa tulidiscuss. Yaani kama ni wimbo wa taifa wa kuimba sasa hivi tunauimba kwanza hizo sindano. Alafu cha pili, uwanja ule wa KMC, amini uwanja wa Azam Complex pale Simba ndio ilikuwa inapatumia.
Zungumza.
Okay. Kwanza inatakiwa tuongee kuhusu kwa nini pia mnahama uwanja wa Chamanzi. Chamanzi pale ulikuwa uwanja wetu wa Simba, tunautumia na sisi pale. Tukaacha, tukaondoka kwa kuwaachia mfanye makando kando yenu pale. Lakini sasa hivi mnataka kuondoka pale, mnasema kuna mambo ya uchawi, sijui uwanja umeharibiwa, sijui kuna mambo gani. Yale majini yenu yale. Yale majini yenu yale pale yanawazunguka wenyewe. Yaani kile mlichokifanya kile kinaanza kuwatafuna sasa wenyewe. Rudini pale pale. Pale pale ndo panawafaa pale. Mayele kumbe mlimtupia majini kweli. Sasa hapa Manara inatakiwa uongee kwamba Mayele mlimtupia majini kweli, na pale pana majini yenu yanawasumbua na yanawatafuna, kama sijui hamjamaliza masharti yake mtajaza wenyewe. Usije kutuletea huku stori zingine za propaganda kutuzungusha zungusha, au kwa sababu kwanza Simba iko kileleni inafanya vizuri, unataka kuwatoa watu kwenye mchezo warudi huku. Turudi kwanza kwenye swala la msingi, sindano na yale majini yenu ya pale Chamanzi. Kwa hiyo sasa hivi mnakuja sasa KMC. Si pale yale majini ya pale Chamanzi ameweka nani? Si Simba? Si mnaamini Simba ndo ameyaweka?
Anaambia mnaroga.
Na sasa hivi mnataka kuja mje KMC. KMC si ndo Simba wameanza kuja? KMC si ndo Simba uwanja wao nyumbani? Kwa hiyo mnatufuata tena. Kwa hiyo hapa ndo hatutaweka hayo majini. Yaani kwa taarifa yenu lile jini litawaandama. Na litawaandama, litawaandama, na msipoangalia mtashuka daraja. Sasa Manara, swala lako moja tu. Hayo yote tunaomba uyaache. Usitake kugombanisha watu, viongozi wa Simba. Umegombanisha ulivyokuwa Simba ulikuwa unaita ya huku unaita huku mpaka sijui nini, fujo fujo fujo, umeondoka umeenda Yanga. Ulivyokuwa Simba umeiponda sana Yanga, timu kubwa Simba hakuna, Simba ndo Barcelona Tanzania. Umeenda Yanga, mambo yamekwendea kombo, umeanza kuwagombanisha sasa hizi. Oh, sijui nani kafanyaje kafanyaje, au umesahau. Umesahau ulivyofika Yanga. Ulivyofika Yanga wewe kifungo chako kimeisha, si ulita presi, watu wakakaa wakajadili, ukaongea kwamba wamekupa ushirikiano, umerudishwa kazini, mambo yameenda vizuri, mshahara umeongezwa, sijui nani kafanyeje kafanyeje. Hawa hawa sasa hizi unaanza kusema walikuwa wanipigie simu, sijui wafanye nini. Brother, so fresh. Hii ni soka ya Tanzania. Usiharibu soka ya Tanzania, usiiumbishe. Hivi vilabu vya Simba na Yanga vinategemeana na vinabeba soka ya Tanzania. Ukitoka huku, kwanza Simba huku urudi. Yaani hayo unayozidi kuyaharibu huko.
Ah bana.
Huku Simba hurudi. Yaani huku Simba utuache.
Anasema mwana Simba lakini bado.
Hata akiwa mwana, kwani awe mwana Simba ana siri zetu nyingi alishaenda kutuharibia kule. Kwa sasa hizi unataka siri za kule atuletee tena sisi?
Si anawaletea?
Aaminiki.
Eh?
Atachukua zingine atapeleka tena. Sasa vilabu shehe vina hela sasa hivi. Vilabu vina hela, anaweza kaenda Singida huko. Akaanza akachukua ya kwetu akaenda kuyamwaga huko, akaanza kusema kule tena, shehe.
Akapeleka.
Baba.
Turudi, acha hizo propaganda za kututoa mchezoni. Tunatakiwa sasa hivi tu discuss kitu kimoja. Yale masindano yametupata nini? Uchawi uliowatoa Chamazi, kwa nini umewatoa Chamazi unaoleta tena KMC ambako sisi tupo? Kama uchawi tumeweka Chamazi tushindwe kuweka KMC? Shekhe, ule uwanja wa KMC wetu ule. Yaani pale ni Mkapa ndogo ile, hatoki mtu. Yaani tena natamani kwa sababu ungekuwa mkubwa kidogo tu. Yaani inatakiwa mambo yawe yanapigika pale KMC. KMC pale nyumbani burudani. Kwa hiyo tuishi kwenye soka. Manara unajua mpira, ongelea soka. Engineer Hersi anafanya nini, anipige simu, sijui anafanya, si kweli. Usitutoe kwenye reli. Issue moja tu ya msingi. Tuongelee kilichotokea cha Yanga pale. Oh, Fadlu afiki Christmas, afiki mwezi wa 12, sijui nini. Tunamwongelea Gamondi sasa hizi. Anasikia joto. Yaani Gamondi alikuwa hajaionaga joto la Tanzania.
Ndio.
Shekhe, juzi umeona upala unavyotoka jasho. Shekhe, upala wa Gamondi unatoka jasho hatari. Hatari. Yaani tuko nchi mbili, sehemu hii, yaani kwenye nchi moja kuna nchi hizi, yaani wengine sisi briji.
Moja. Mbili.
Afu wengine wanatoka nini?
Kileleni huko. Kileleni huko.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu kwa wapenda soka wote Tanzania, wasisikilize maneno yoyote yanayoongelewa kwa ajili ya kutubadilisha watu na kututoa kwenye reli. Issue kubwa tunaongelea soka. Tuongelee soka. Issue kubwa, hakuna cha ugomvi, hakuna cha kufitinisha watu, anachoongea Manara nini kufitinisha tu watu. Engineer Hersi mtu safi bwana. Mtu safi sana.
Eh?
Asimchafue. Mtu safi.
Ndio.
Engineer wewe mtu wa soka, mtu safi, asikuchafue Manara. Cha msingi iongelewe hoja ya msingi. Mnaamaje pale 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 kwa Azam Complex mnatufata tena? Msitufate sisi, tuacheni. Afu shehe, si walienda Zanzibar hawa?
Lakini semaji si alisema kwamba anasubiria geto, akija geto pale anakuwa wamejileta. Wewe kwa nini unawakataa?
Shehe, mimi ushauri tu.
Eh?
Zitawaka hivi. Nataka nikuambie kitu. Hawajafungwa na Simba.
Eh.
Hawajadraw na Simba.
Ndio.
Wamepata ushindi kwa kumfunga Simba. Hata mwezi hujafanya nini?
Haujaishi.
Haujaisha shehe. Lakini wanapigana bakora saizi. Kumewaka. Shehe, wakija pale tukiwafanya fanya vibaya unafikiri itakuwaje shehe? Shehe, mauaji yanatokea shehe. Mimi ushauri wangu Zanzibar kuna wafaa.
Ndio.
Sisi tutawafuata tu kule, hatuna shida.
Zanzibar lakini kuna matengenezo pale sasa hivi.
Wavumilie tu, lakini waseme uwanja wa Zanzibar ukikamilika waende Zanzibar, huko wataumia shehe. Shehe, mimi nakwambia wataumia. Fadlu hafai. Simba untouchable.
Simba untouchable.
Simba untouchable shehe.
Bana, Simba untouchable, Fadlu hafai. Hayo si maneno yangu, ni maneno yake Aston Director kutoka hapa maeneo ya Kinondoni, akiwa ananipitisha mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwenye mpira wa Tanzania. Kubwa zaidi ni timu yake Wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho amekuwa akifanya kwa ubora sasa hatimaye kimerejea, wako kileleni kwa jumla ya alama 25 dhidi ya mtani wake Young Africans ambaye yuko nafasi ya pili akiwa na alama 24, lakini pia wakiwa katika maandalizi yale ya kuelekea kunako michuano ya kimataifa. Lakini pia amegusia kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwa upande wa watani wao na kuendelea kushauri namna gani nzuri ya kufanya kuendelea kwa wadau wa mpira waendelee kuzungumza mpira na si mengineyo. Official Kojani Finest Abdullah Abdullah, nyuma ya kamera Shaban kwa ubora kabisa, hana baya, anahakikisha kwamba nafika pale ambapo nahitaji kuzungumza na wanasimba. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.